So karibu tena kwenye mwendelezo wa mafunzo haya ya forex. Na before hatujaingia kwenye topic ambayo leo tutakuwa tunapeana ujuzi, ni swala dogo kwamba most of time nikiweka videos hapa nawaambia kwamba mbonyeze ile link ambayo naiweka kwenye description, link ambayo itakuunganisha na group la Telegram. Lakini watu wengi wamekuwa wakinifuata personally kule Telegram. Sasa bila shaka hiyo inakuwa kidogo ngumu kwa sababu kila mtu atakuwa anakuja niunganishe, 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 niunganishe. Yaani inakuwa ni kazi nyingine ambayo ni extra. Kwa hiyo make sure unaenda kwenye description. Description ni nini? Baada ya kwa hii video unavyoiangalia hapo chini utaona kuna kimshale ambacho kinakuwa kama kinashuka chini kabla hujabonyeza hiyo subscribe button hiyo. So ukiklik itafunguka page fulani ambayo ina maelezo, ina description ya video hii inahusu nini, na sometimes hapo ndo tunaweka zile link ambazo zitakusaidia wewe iza kujiunga kwenye group au kuingia kwenye website fulani au kwenda kwenye website ya broker fulani, ambapo ndo utakuta details ambazo pengine ulikuwa unazihitaji. Kwa maana hiyo hapo kwenye description ndo mtakuwa mna click. Lakini kuna video special ambayo nilitengeneza kwa ajili ya kujiunga kwenye group. So unaweza ukaiangalia hapa hapa kwenye channel ya Fradofx, unaweza ukaikuta na ukajifunza kitu. Na kukumbusha wewe ambaye pengine ulikuwa unauliza signals, so unaweza ukaenda Instagram ukaklik hiyo link ambayo pia nimeiweka kwenye description, au unaweza ukaandika hicho kitu www.instagram.com/fradofx, then itakuunganisha moja kwa moja. So leo tunaenda kuangalia sifa ambazo ma pro traders au professional traders expert wa forex trading wanazo. So hizi ni sifa ambazo pia zitakusaidia wewe especially kwenye kufikia malengo yako. So what you have to do ni make sure kuwa unakizi vigezo. So make sure unavyokuwa unasoma unafanya nini, unaangalia hivi vitu vifikie, then at the end of the day unaweza ukaja kuwa trader mkubwa sana. Na wakumbusha watu ambao ni wageni kwenye hii biashara, it is not one day process. Lazima umake sure kuwa na ukishindwa kuwa mvumilivu hapa mwanzoni utapoteza pesa, kwa sababu hii biashara itakuforce uweke pesa ili utrade. Yaani itakuwa inakupa matamanio, ile greed ya kwamba niweke pesa nianze kutrade. Sasa hii ni professional. Yaani ni sawa sawa na daktari ambaye mtu anasomea daktari first year alafu anataka afanye operation. Sasa ambacho kitatokea hapo utaua mtu. So hata wewe ambaye unaanza, make sure unakuwa mvumilivu. It takes time. So jifunze, soma vitabu, tumia demo ukiona upo consistent. Lakini kwenye demo sasa watu wana misuse demo kitu kimoja. I'm sorry kwa kuongea hiki because naongelea characters za pro trader, kwa hiyo pia lazima niangalie upande wa negative side ya hii kitu. Sasa watu wana misuse demo, mtu anajikuta anatumia demo alafu at the end of the day anasema yuko vizuri, kumbe ambacho alikuwa anafanya ni kwamba kwanza alikuwa anatumia lot size kubwa ambayo hata akija kufungua lile account hawezi kuitumia. Lakini kitu cha pili ni kwamba balance katika demo ameweka labda dola 10,000 ambayo hawezi akaja akadeposit kwenye lile account. At the end of the day ni sawa na unafanya mazoezi kwenye cricket au unafanya mazoezi maybe ya basketball alafu unaenda kucheza football, kwa sababu unakuwa unafanya vitu viwili ambavyo ni tofauti. Huwezi ukatrade kwenye balance kwenye account yenye balance ya dola 10,000 alafu unatumia lot size ya 5, alafu kaja ukafungua lile account ina dola 50 ambayo utakuwa una trade kwa 0.01 lot size. Ni vitu viwili tofauti hapo. Na most of time ukitumia lot size kubwa kwamba ikienda positive maybe pips labda 4, it means unakuwa na pips, unakuwa na dola nyingi pale, utaona hela ni nyingi, so unaweza ukafunga, umenielewa eh?
Lakini ukitumia 0.01 inaenda pips labda 4, 5, 10, still unaona amount ni ndogo. Kwa hata yale matamanio yanakuwa kidogo, hauwezi ukafunga na 0.05 labda 0.07 au 0.8. It means kwamba kwenye lots, kwenye demo account lazima pia uwe makini sana. Make sure account ambayo unaifungua inakuwa inalingana na account ambayo utakuja kuifungua ambayo ni real account. Sasa kupunguza pesa kwenye platform ya MT4, nadhani minimum amount hiyo ni $3,000. So unatakiwa kufungua demo account sio kupitia MT4, kupitia broker husika. Kwa hiyo utaenda kwenye website utafungua hiyo demo account, then utakuja uweke login huku. Kuna watu wanaulizia Nasdaq, hii yenyewe una trade kwa Ava Trading Broker, lakini pia XTB broker, kuna IG na wengine. So ukiwa na swali ni vyema ukiuliza hapo chini kwenye comment section, then nitakujibu. So naomba tuende moja kwa moja kwenye sifa za pro trader. Kitu cha kwanza kabisa ni strong strategies. Sijasema many strategies, sijasema strategies ziwe nyingi, lakini uwe na strong strategies, kwamba ni strategy ambazo unaziamini, ambazo unaamini kwamba hizi kwa hii experience nilionayo kwa trading inavyoendelea inaonekana ni productive. Hatuangalii wingi wa strategies kwa sababu kuna watu unaweza kukuta mna strategies nyingi alafu kila strategy yuko partial, yani MMC labda, PKS, yani una strategy nyingi lakini zote upo nusu nusu, upo nusu nusu. Sasa at the end of the day utakuja kushindwa kuziapply. Mtu ambaye aka-apply hiyo hiyo strategy ambayo unaitumia labda hiyo TMS, na mwingine ambaye kai-apply hiyo hiyo, unajikuta wewe umetumia strategy the same lakini ulishindwa kugundua entry nzuri, na mwenzio ambaye alitumia ile ile aliweza kugundua because pengine ka concentrate kwenye few strategies, au ni mtu ambaye anasoma sana, so ana strategies nyingi lakini zote amebobea. That's why nakwambia pro trader yote lazima awe na strategies ambazo tunaziita winning strategies. Strategies ambazo anaamini yeye kwamba hizi strategies nikizitumia lazima niwe kwenye profit. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti. Ukiangalia sasa upande wa pili wa newbies ambao ni watu wageni kwenye forex, wao wengi ukikuta every day anajitahidi kujifunza strategy mpya. Ataanza na moving average crossover, sijui trend line strategy, kwa sababu siku hizi kila mtu anaweka tu neno strategy pale mwishoni. Trend line strategy, mwingine atasema labda wengine siku hizi unaweza kukuta tu anatengeneza strategy yake labda breakout strategy. Unaelewa eh? Kitu ambacho ni cha kawaida, you cannot call it a strategy kwa sababu breakout na pullback ni behavior za kawaida tu za kwenye soko, so huwezi ukaiita strategy. Lakini kwa sababu watu wengi wanaamini kwenye neno strategy, ukiona neno strategy anaamini humu kuna kitu. So lazima uwe na strategies ambazo ni very very useful, ambazo zitakusaidia wewe, ni very strong kwenye trading na umeshaona kwamba zinakuletea faida. Yeah. Ukishabobea then unaweza ukaongeza zingine. Na faida ya kuwa na strategy nyingi ni kwamba as long as market maker anafanya manipulation kwenye soko, it means wewe utakuwa still upo kwenye upande safe, kwa sababu una uwezo wa kutumia strategy tofauti. Sababu strategies zinakuja kukuletea kitu kinaitwa setup. Then setup inaleta signal sasa ya kwamba buy au sell. Kwa maana hiyo kama unatumia strategy moja na pengine wanafahamu because they are traders too, ni traders pia, kwa hiyo wanafahamu. Kwa hiyo wanaweza wakaseti zile movement za price ziwe kwenye movement ambayo haita favor setup zako wewe, kwa sababu pengine unatumia strategy aina moja. Lakini ukiwa na strategies tofauti, it means wakidiverge huko hawezi wakadiverge eti wakafanya divergence ya strategies zote. Hapana, it is impossible. So lazima pia ujue hicho. Kitu cha pili ambacho pro traders wengi kuna tofauti kubwa sana ni risk management skills. Hii ni moja ya kitu ambacho mara nyingi wanakiweka sana hata kwenye Instagram page, lakini pia kwenye YouTube, na nimewahi kufundisha kipindi kizima tukaongelea mambo ya FMC, fear of missing out, ku control your emotions na vitu kama hivyo.
So risk management ni kwamba nilielezea na nikawa natoa mifano ambayo ilikuwa ni relevant kabisa kwenye forex trading. Risk management skills ni skills ambazo zinakusaidia wewe kuweza kumanage your account. Ni kwamba risk management sio kwamba ita avoid wewe kuwa na loss, lakini ambacho inakifanya ni kwamba ina make sure kwamba pa each order ambayo unaweka, hata kama ukipata loss, ile loss isije ikawa kubwa sana ukicompare na profit. Kwa mfano mtu ambaye anafanya kuna picha ambayo niliituma kwenye Instagram ambayo ilikuwa na risk to reward ratio ambayo ilianza na 1:1, 1:2, 1:3 hadi 5. Ukiangalia huyu wa 1:1 pia kafanya risk management. 1:1 it means kwamba ana risk labda dola 10 kuingiza dola 10. Ana risk dola 20 kuingiza dola 20. Huyu wa 1:2 ana risk dola 10 kuingiza dola 20. Okay? Na ulikuwa ukiangalia wa wote at the end of the day walikuwa wanakuja kuwa kwenye faida, japokuwa huyu ambaye alikuwa na risk the same amount kupata reward ambayo ni the same amount alikuwa ana faida ndogo kulinganisha na hawa wengine. So tofauti inakuja hapa. So sometimes make sure unatumia stop loss, especially kwa wale ambao wanafanya scalping. It is very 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 important kutumia stop loss. Mwanafunzi mmoja aliniambia kwamba eti wewe hautumii stop loss. As long as unajifunza kwenye forex, itafika muda kuna kitu kinaitwa mental stop loss. Okay? Kwa mfano most of time, kwa sababu nakuwa na majukumu mengine, most of time huwa nafanya swing. Nafanya swing. Sasa swing most of time natumia mental stop loss. Na mental stop loss wanatumia watu ambao tayari ni wazoefu. Kwa sababu unakuwa na uwezo wa kucontrol ile emotion. Kama una uwezo wa kucontrol emotion, kutumia mental stop loss inakuwa ngumu sana wewe kuingia kwenye faida. So lazima uangalie hivi vigezo. So unaweza ukaiangalia hiyo video ambayo inahusiana na risk management. Full video ilikuwa kama na dakika 10. Unaweza ukajifunza vitu vikubwa sana. Ndio nimeelezea kwa nini you have to trade like a casino. Nikaelezea mambo ya gambling na forex. So unaweza ukajifunza zaidi kule. Kitu kingine cha tatu ni patience. Sasa hiki ni kitu ambacho ni cha msingi sana na watu wengi wanashindwa. Na hata watu tu ambao wanapiga simu. Sometimes mtu anakupigia simu anakuambia naomba unifanyie analysis ya pair fulani. Then unamwambia kwamba maybe subiri katika price fulani, either kuwa na breakout au pullback, then ikifanya pullback sell, ikifanya breakout buy, or vice versa. Lakini unakuta huyo mtu kile kitu ambacho ulimwambia yeye, kwa sababu ulimwambia usubiri pullback au breakout, ana assume tu kwamba ikifika pale itafanya breakout. So yeye anachofanya ana buy direct. And what happens, ikifika pale inafanya pullback, na kwa sababu alitumia pending order, alibuy above ya hiyo resistance au support, unakuta pengine inaenda inagusa ile pending order, then inaenda kinyume na ambavyo alikuwa anategemea, so anakuwa kwenye loss. Lakini hiyo maana yake ni patience. Mtu kashindwa kuvumilia kusubiria pullback au breakout. One day niliposti pia katika page yangu ya Instagram nikasema forex is not about buying and selling, but it is about waiting, eh? It is all about waiting, kwa maana ya kwamba kama hauwezi kuwa patient, hauwezi kuwa unasubiria kwamba kuwe na breakout au pullback, what will happen ni kwamba you're going to have a lot of losses, kwa sababu it is not about your expectation, it is about the market structure. Sawa, it is about analysis, inahusiana na behavior ya soko, sio expectation zako tu ambazo zinakuwa out of the principles ambazo tunazitumia kwenye forex. Sio kama tunaelewana. So patience ni muhimu sana. Kuna wengine ambaye unamwambia okay kwamba okay umebuy sawa, yupo kwenye profit, then unamwambia take TP yako iweke kwenye mid BB.
Inafika kwenye mid BB kwa sababu ana tamaa, anaona kama itavunjwa ile mid BB, anaiacha ile order, alafu anaendelea na mambo yake, anakuja kurudi tayari imerudi kinyume na ipo kwenye negative. Hiyo ni patience. Lazima uwe mvumilivu kwa maana ya kwamba rizika na ulichonacho pia. Sometimes sio tu kuwa na matamanio makubwa. Sometimes ni bora ukawa mtu ambaye ukatake profit sehemu ambayo umeambiwa, then ukiona kama inaendelea juu unaweka order nyingine, unafanya re-entry, kuliko kuwa na matamanio ya kwamba no, hii siwezi nikaiacha, hii itaendelea juu. So lazima uwe hivyo. Kitu kingine ni discipline. Discipline maana ya kwamba lazima ufate principles zako. Ukishajiwekea trading plan kwamba mimi natakiwa kwa siku niingize dola hizi au kwa wiki dola hizi, lazima uwe na discipline ku make sure unafuata hizo principles ulizoziweka. Na kama ukishindwa kufuata hizo principles, it means kutakuwa na ugumu sana wa wewe kufanikiwa, kwa sababu kama umepanga kuingiza dola 50 kwa siku, then ukafikisha 50, ukaona leo nataka niongeze zaidi ya hapa, kuna mawili, unaweza kuongeza zaidi ya hicho au pengine ukawa kwenye loss. Kwa maana hiyo lazima pia uangalie discipline. Lakini kitu kingine lazima uwe mtu ambaye unakuwa na discipline ya maana ya kwamba amini kwamba discipline out of forex. Sasa amini kwamba ukisoma kitabu cha Robert Kiyosaki anasema don't believe that your cup is full, kwa maana ya kwamba sije ukaamini kwamba hicho ambacho unacho kichwani ndo kitu pekee ambacho wewe kitu pekee ambacho kinahitajika kwenye biashara hii ya forex. Kwa lazima wewe mtu ambaye unaamini kwamba your cup is not full, kwa maana ya kwamba utakuwa unajifunza kila siku. Tunasema knowledge thirst, kwa maana ya kwamba unakuwa ni mtu ambaye kila siku unatamani kujifunza kitu kipya. Usiwe mtu ambaye unaamini kwamba kwa sababu sasa umefika hiyo stage pengine tayari we ni pro trader kwa sababu unaingiza hizo dola 50 pengine kwa siku, then unaanza kuona mi tayari nimeiva sasa. So discipline ni kitu cha msingi sana kwenye biashara ya forex pia. Ukishindwa kuwa na discipline, it means utaganda pale pale. Knowledge thirst kwa maana nyingine ni kwamba hata kwa newbies sasa wanakuja kufeli kwenye kitu kimoja, anaamini kwamba kwa sababu kaenda kwa mtu kufundishwa, hicho alichofundishwa ndio forex yenyewe. Hamna kitu kama hicho. Hakuna mentor ambaye ataenda kufundisha kila kitu. Huwezi ukafundishwa kila kitu sababu kila siku kuna vitu vinakuwa vinagundulika, vitu vigeni kila siku vinakuja. Kwa maana lazima na wewe ni mtu ambaye unaingia mtandaoni, unatafuta vitu, unafanya research kugundua vitu, strategies mpya, concept mpya, manipulation za market makers, kwa sababu wana keep on changing. Kwa lazima wewe mtu ambaye unafahamu vitu kama hivi. Na ukishindwa hapa ndo tatizo linakuja. Ndo maana wanafunzi wengi wanashindwa kufaulu kwa sababu wanaamini kwamba walichofundishwa na mwalimu ndio kitu pekee ambacho kitatoka kwenye mtihani. So anavyoingia kwenye mtihani wa taifa anaenda kukutana na vitu vingine pengine, au mitihani hiyo ya moko na mitihani mingine. Kwa lazima wewe mtu ambaye unatafuta vitu pia. Yaani the only secret ambayo newbies wanashindwa ni kwa sababu wanaamini kwamba nilichofundishwa hiki ndo the only thing ambacho natakiwa kukifahamu. Hawajui kwamba forex ni pana. Kwa lazima pia u make sure unapambana. Kitu kingine ni uwe communicative, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye una share ideas na watu tofauti. Make sure Instagram una follow forex traders. Sasa tatizo tunalofanya wengi wa Tanzania ni kwamba wewe ni forex trader ambaye ndo yani unategemea kuja kuwa forex trader, lakini Instagram wengi uliowafollow pengine ni wasanii. Sasa hapo unakuwa na vitu viwili tofauti. Kama umeamua kuifanya forex kuwa biashara yako, sasa hao wasanii watakusaidia nini kwenye hiyo biashara? So lazima uangalie. Pengine kama unapenda sana mambo ya mziki, fungua akaunti nyingine ambayo utakuwa unawafollow hao wasanii. Lakini make sure una spend time kwenye account ambayo ni ya forex, wa follow forex traders, forex broker killers, Left Wayne, wapo wengi sana, wengi wengi wengi, wafuate hao Sandile Shares au ni wa South Africa, Adam Coase, kina nani. So ukiwafollow wale ndo watakuwa Karen na wengine. Hao watakuwa ni watu ambao everyday wanaposti vitu vinavyohusiana na forex. Huko ndo utakuwa unajifunza vitu vingine.
Zile charts ukiangalia sometimes unajifunza kitu fulani. So lazima uwe mtu ambaye una communicate na watu tofauti tofauti, una share ideas kwenye social media, unapita YouTube kule, Facebook, pengine unafuata magrupu ya forex na vitu kama hivyo. Mtandaoni, internet ni Bill Gates, nadhani imepita wiki alisema kufikia mwaka 2035 internet itakusaidia wewe kujifunza vitu vingi sana kuliko sasa hivi. Na sasa hivi tunakwambia hamna kitu ambacho ukiamua kujifunza utakikosa mtandaoni. Unless otherwise kiwe ni kitu ambacho kimegundulika labda muda mfupi sana, kwa maana hiyo kitakuwa hakijasambaa. Lakini ukitaka kujifunza kitu chochote kile mtandaoni, hicho kitu kipo. Tatizo la Watanzania ni kwamba tunashindwa tu kuwa watu ambao ni watundu mitandaoni. Tunatumia muda mwingi sana kwenye vitu ambavyo sio productive. Lakini ninakwambia everything kipo mtandao. Ukitaka kujifunza forex sijui nini, kila kitu kipo mtandaoni. Shida inakuja tu kwamba everything, hata kwenye group unaona mtu anaweza tu akauliza hivi broker gani ana trade Nasdaq, wakati ana uwezo wa kuingia mtandaoni akasearch na akakutana hata na mabroka wengi kuliko hata jibu ambalo angepewa kule. Si unaelewa? Yaani mtu mwingine anaweza tu akauliza yani very simple questions ambazo angeweza kuingia mtandaoni, akaingia YouTube akatafuta kile kitu akaletewa, akaingia Google akaletewa. Kwa maana hiyo lazima uwe mtu ambaye unafanya investigation. Now, most of the forex traders ambao ni tayari sasa ni pro, wengi ni watu ambao ni watundu, ni watu ambao wanafuatilia every day, wanaingia mtandaoni. Ukiangalia hata Instagram page zao wamefollow ma forex traders. So unaweza ukaingia kwa mtu yoyote yule ambaye unaamini ni forex trader, unaangalia followers aliowafollow na unawafollow. So it is very simple. Very simple. Sasa hapo utakuwa umeshajiweka karibu na forex. So hata kama kuna details mpya utazifahamu na vitu kama hivyo. So hizo zilikuwa ni sifa tano ambazo ni muhimu sana when it comes to the business ya forex. Kwa ni vitu ambavyo wewe newbies ukivifata utakuja kufanikiwa sana. Ni vitu vya msingi sana ambavyo vitakusaidia wewe. So lazima uwe mtu ambaye ni short unazingatia hivi vitu. Risk, uwe na mtu ambaye unasoma kuzifahamu hizo strategies, usimtegemee mentor. Yeah. Na kitu kinachokuja kutuangusha sana kama nilivyosema kipindi kilichopita, tunategemea signals, tunasahau kwamba hao ambao wanatoa signals hawawezi wakaexist muda wote, kwa sababu anaweza akafika muda akachoka akaacha kutoa signal. Unaelewa? Yeah? Au akawa na majukumu mengine akasitisha signals, then unaanza kutafuta mwingine. The end of the day kwenye kutafuta tafuta ndo hao ambao wanakuja kuibiwa. Kwa ni bora ukajitegemea mwenyewe, ukatrade by your own principles, ukaspend even 2 years, 3 years unasoma, then ukija kubobea ukawa mtu ambaye ni mzuri sana. So thanks for listening. Next time.